Hata ndizi moja vipi ndugu yangu tunakulaje?
Wewe koma wewe, mimi nalea kijiji.
Koma alama mkato, punguza uchoyo bibi wewe.
Nikome.
Naomba hiyo ndizi. Kwa ndizi kula mwenyewe. Uchoyo tu, mwanamke mzuri mchoyo dada. Ndio maana nenepa nenepa na mengi. Lo.
Nitakujibu baadaye.
Bwana unanipukia minywele vipi? Mwenzio anakunywa maji vipi? Mbona hivyo?
Sunge kunywa kule.
Huo uchafu huo. Ndio maana wateja hawaji leo kwa sababu yako wewe.
Wateja haji mikosi yenu mna
Minywele minywele jamani vipi? Sasa ona hii minywele jamani, kule watu wanapika inakuwaje? Wengine tunakunywa maji.
kwani hichi kitambaa cha nini? Cha nini mama Kambo?
Ndio funika manywele yako.
Ah, nikome babu wewe.
Nikukome vipi? Ya, hebu choko.
Hebu niache. Wewe vipi?
Funika minywele yako bwana.
Chizi. Hebu achana na mimi, fuata kwako.
Yaani leo ndo maana biashara zinadoda. Mimi sijui hata kulita nani.
Wazima hapo.
Mteja wako si yule kule.
Huyo mteja matatizo tu. Yaani leo siku ya mkosi tu.
Oya. Cha leo cha jana.
Wazima karibu.
Cha juzi.
Karibu.
Chakula cha leo nataka.
Hela tu, pesa
Wewe
Ambacho hakijalala.
yako.
chakula cha leo wewe wa leo.
Pesa yake kwanza. Pesa baba.
Sitaki kuongea na huyu, nataka niongee na wewe.
Anataka kuongea naye nani? Nataka kuongea mimi na Manuksi na wewe midevu yako mwanaume mchafu vipi? Mimi siongei na wewe. Huyu type zangu anazijua mimi za kuongea nazo.
Sasa
Mimi sicheki na wote. Niongee nao utanisaidia nini?
jamani, jamani, ipo kwenye biashara. Pesa ipo baba.
Nataka wali.
So hali tu.
Sitaki maneno. Ameanza kunichokonoa huyu hapa asubuhi.
Pesa. Haja kuchokonoa, amekuuliza, amekwambia.
Ameanza kunigusa mtoto wa kike huyu.
Hapo sawa.
Asubuhi. Sitaki maneno.
Pesa ipo, pesa baba, pesa.
Kama kipo naomba niletewe.
Pesa.
Usinipangie, nataka kutoa sasa hivi au nikishakula.
Nisikupangie mimi nimekuja kuuza sura hapa.
Mimi nitatoa hela nikishakula.
Ila wanawake Makambo.
Wewe wateja wanajulikana we.
Wanawake tunapitia mengi. Kuna mwanamke amekaa nyumbani kwake, mume wake ndo huyu hapo. Midevu hiyo michafu inanuka.
Na
Yaani umekaa huku mimi natema hizo nywele.
Sasa meza yenyewe sasa.
asiporudi nyumbani.
Meza yenyewe chafu.
Imeza chafu nzi.
Meza chafu huyo.
Wenzenu hapa wanawekaga povu hapa, wanasugua hapa na povu hapa.
Kachukue povu wewe uweke.
Sasa hilo povu likiingia kwenye chakula inakuwaje?
Yani hapo unachukua sabuni, unapafuta hapa na sabuni.
Hapa pamefutwa hapa
Hawa hapa wanzi hawa.
Wewe huyu anakupotezea magoli. Sisi meza yetu chafu, wewe umekaa hapo huku unatema.
Alafu huyu naye anahudumia, nywele zake anachana, nywele zinaingia kwenye chakula.
Mimi nishachoka hata kuongea.
Sasa nywele amekuja. Mimi nywele zangu ni safi hizi Makambo zinanuka.
Hizo zinachomokaga moja moja hizo.
Wewe unatema mpaka huku na kusikia kikwapa mtu wa kiume kinatoa. Na lazima tuambieni wanaume uchafu haupendezi.
Sasa hii unatafuta msaada kwa nani?
Kitu gani?
Ukweli wa mambo kusema ndugu yangu.
Na wewe eti unamwona mmoja na afadhali, kumbe mwingine naye ndo pasua kichwa zaidi.
Hali ya hewa tu.
Bora
So pasua
Kwa
huyu anayeongea.
kichwa, ukweli wa mambo tuseme ndugu yangu.
hiyo naomba niulize. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, wewe kabisa. Mwanaume umekaa naye tu hivi anatema. Yaani kuna mwanamke nyumbani amekaa anajisifu ndo mume wake. Kama tu hivi kwangu unanitemea vipi chumbani?
Na asiporudi halali, anamsubiri baba watoto.
Siwezi, wanawake tunaficha mengi.
Mahaba hayo yanaitwa ni mapenzi.
Maba
Mapenzi kwa hali
Kupenda
utaila.
hiyo.
kujimaliza vibaya vibaya. Wenzenu wanajua kupenda. Mwanamke wewe, hilo ni jukumu lako kumwangalia mwanaume wako asubuhi
Kwa hiyo wewe mwanamke wako
Ila mwana wewe
anapotoka kumweka sawa.
anakuangalia.
hujijui kwamba ni mchafu.
Mwanamke wake kwanza anamwangalia.
Subiri, mke wangu mimi anapambana sana kuhusu mimi hapa kuoga.
Yaani hapo tu mke wako ndo kapambana.
Sikiliza nikwambie. Hiyo sikiliza nikwambie. Sikiliza. Wanaume, sisi hapa wanaume tuna mambo mengi sana. Tuna mambo mengi sana ya kufanya.
Sio mambo mengi uchafu.
Tunakuwa busy muda mwingi. Mtoto wa kiume unaogaje mara tatu kwa siku?
Sio mara tatu kuoga sio tija. Unaweza kuoga mara mbili na ukawa msafi. Ukaoga mara moja ukawa msafi. Juzi mimi nimekutana, nimeenda kwa bwana shoga yangu. Nimetoka hapo bwana, ukimwangalia nje na anapendeza, anavutia. Kwenda ndani nilalie kwenye kikwapa hapa, harufu nikutana nayo inatema vipi?
Maana wamezidi.
Inakata. Wanaume tuambieni, wanaume mnakuwa wachafu.
Zoa zoa.
Wanaume, tulia.
Subiri kwanza. Story yako imeishia kati.
Inaendelea, narudi kwa mwanaume.
Ameishia kati.
Naenda kwa mwanaume narudi.
Ehe.
Yaani ili nataka ili somo kwa wanaume wote kama wewe. Sikiliza sasa.
Iliishia wapi?
Iliishia kwamba siwezi kulala na mwanaume mchafu, ndio
Ilisha wapi vipi? Sasa si ndo anaendelea.
Muda huo ulikuwa naye wapi?
naendelea. Nilikuponea guest.
Ehe, uliondoka.
Niliondoka ndio mimi nataka uchafu. Wewe kitu gani? Mimi sipendi.
Wewe, nimekutumia nauli, nimekulisha, nimekupa hela, alafu uondoke hivi hivi.
Hela inarudi.
Ndio mimi nitembea na mwanaume mchafu. Wanaume wa siku hizi nyenye wachafu.
Haya, sawa sawa.
Sikiliza. Wewe umekuja hapa, wewe tu umekuja tu hapa. Kichwani unatema, uko chini utakuwaje? Hayo madevu yamekaa bila mpangilio, uko chini utakuwaje?
Ila nyie hamjioni nyie.
Jioni mchana.
Hamjioni nyie wanawake.
Jioni mchana. Alafu mnasema ndevu sunna. Hivi sunna ndo hivi kweli? Kweli.
Wewe Aunty Lulu, wewe unaoga mara ngapi kwa siku?
Baba, mimi naoga mara tatu. Upo na sio kuzingatia kuoga mara tatu. Sema naogea nini, natumia nini, sawa? Nyie usiku mnaoga na sabuni ya kipande, sabuni ya unga, mnaenda kulala kitandani.
Sabuni ya kuogea ndo ya kuoshea vyombo, ya kufulia hiyo hiyo.
Sasa hiyo hiyo ndio kuogea. Mwanaume au mwanamke ogea, uogee sabuni nzuri, mjisafishe vizuri, mjisugue vizuri, kuna sehemu zimejificha, muwe mnazifikia. Tunapata shida sisi kwenye wakati wa tendo.
Haya, mfano Aunty Lulu. Mimi hapa ndo mwanaume sasa.
Nimekukuta jambo hilo.
Mchafu. Hivyo hivyo unavyosema wewe mchafu. Ila nina hela, nina hela mimi.
Kamchafu.
Wewe nikikupa milioni wewe haulali na mimi.
Hela zako. Kwa hiyo kama una hela ndo usioge.
Milioni? Milioni mimi ni kule uchafu.
Napanda milioni 2.
Yaani kama una hela ndo usioge.
Alafu ndo nile uchafu.
Milioni 2.
Sichukui.
Milioni 3.
Sichukui.
Milioni 4.
Yaani hata milioni
Sichukui.
Milioni 5.
100.
Hii at least naweza.
Nyo!
Mbona at least? Ah, mimi kwa kweli hata milioni 100.
Mpaka paso hutaki. Eti kisa uchafu. Vingine hivyo vinasafishika. Ni vitu tu vya kuongea vizuri na sisi hapa wanaume zenu.
Sio kuongea vizuri bwana,
Lakini mwe mnajizingatia.
Mwanaume wako kama unampenda,
mjisafishe.
Sio mpaka kuzingatia
hilo ndo jukumu lako
Ah, babu we,
wewe.
wewe.
kumpenda nini?
Sio mpaka kuzingatia mwanamke, wewe mwenyewe unatakiwa ujitambue.
Kumpenda nini? Jizingatie wewe, jitambui wewe.
We mchawi.
Wewe si mtu mzima wewe.
Sasa muda mwingine ujue nyie ndo mnaotuvuruga sisi hapa, tunakuwa busy kuwatafutia nyie hela mpaka tunasahau hata sisi hapa wenyewe kujizingatia.
Ehe. Kwa hiyo ukienda kutafuta hela ndo usioge.
Ndio tunarudi pale pale. Una uchafu wa asili.
Ndo uende na madevu hivi kama brush ya chachandu.
Kuna wanaume wangapi wanatafuta hela?
Ah, baba jikaze bwana wewe.
Kuna wanaume wangapi wanatafuta hela?
Ah.
Natamani huyu mimi nimuone bwana wake huyu.
Bwanangu ni msafi, ananukia kama jini. Mimi napenda wewe vipi?
Nyo.
Minyonyo.
Alafu hawa wanaojifanyaga wenyewe wasafi, wanaojifanyaga wamesimama.
Usinihusishe sasa, mimi sitaki kugombana na shoga yao.
Ninushe, ninuse kama nanuka, ninuse.
Toka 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 toka.
Chizi wewe. Mimi nanukia.
Hamna kitu.
Haya.
Pumbavu zako.
Waarabu wa Pemba.
Na huyu nyie, huyu uzuri wake ungeongezeka tu kidogo.
Yaani mimi nakwambia na ubaya wangu na wabaruza wanaume hapa mtaani kwa sababu wanaume angalii ubaya, wana usafi upo.
Wanakustiri tu, wanakustiri.
Wananistiri ndio, lakini mimi
Unajua wanaume wenyewe sisi tupo wengi. Tuko wachache sisi hapa wanaume, wanawake nyie mpo wengi.
Yaani kila nikikuangalia hata sikumalizi. Yaani hayo unayaongea na hivyo. Hivyo umejiangalia leo kwenye kioo? Eh?
Nipoje kwani?
Umejitizama?
Nipoje?
Niambieni kitu.
Afu mbona nyie mnavyoonekana nyie utafikiri vinyi yani mmeamka kwa ajili yangu.
Ah, basi tusikwambie kishari.
Mimi ni makosa kuja hapa.
Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wanaume
Nimekosea nini mimi?
Ah, hujafanya makosa lakini kidogo angalau uoge.
wachafu.
Hali ya hewa ndugu. Mimi nishapata mafua.
Mimi kuoga naoga, lakini ndio kuoga naoga, ila sasa
Lakini
Lakini uoge na sabuni.
sio hiyo mara tatu.
Lakini uoge na sabuni.
kuoga sio lazima mara tatu. Ndio maana sasa hebu tuwe wastaarabu kwa sababu umesema tumekuchamba, sawa? Hadi sisi wanawake hatukatai.
Mbona ustaarabu?
Kuna wanawake na sisi kwetu tunakuwa wachafu, si ndio?
Mmenichamba afu kwa
Ndio.
Sio yaani sisi
sauti, yani mnanifanya yani hata mazingira mengine hapa mimi nikose kabisa yani.
Basi usije ukasusa baba wetu ukadoda.
kelele basi sisi tunakuelesha kistaarabu, sio ujifanya mwamba.
Hivi hivi nilivyo kuna watoto wengine wananielewa.
Wanaokuelewa ni watoto wadogo wa UTI kama wewe.
Sasa hivyo hivyo nyie mnavyoongea haraka haraka hivyo mnavyoongea kwa sauti mnaniharibia mimi.
Ndio maana tukakwambiaje?
Kwa hiyo watoto wanakuelewa.
Sisi hatujaamka, mimi binafsi yangu.
Tuongee kiutu uzima, si ndio bwana bwana
Sasa ndio utulize. Tuliza basi mshono
Sikiliza basi jamani, pua kaa sketi ya solo vipi?
Sawa.
Ah, unaelezewa
Sawa basi.
Unanichosha mimi.
uelewi.
Sawa basi haya.
Ah.
Sisi hatujaamka kwa ajili ya hao sijui wanaume wachafu peke yake. Sisi tumeamka kwa ajili pia wa watu wachafu wote, sio kwa wanaume tu, hata wanawake. Sawa? Wanawake wengi pia na sisi tunakuwa wachafu. Sawa? Mwingine anakuwa anajisafisha kinjenje tu, anajirahisisha kwenda kuoga. Mwanamke anatakiwa kukaa bafuni ukata nusu saa ujisugue vizuri kwa sababu kuna sehemu nyingi zinazificha. Hasa sisi mabonge kama sisi.
Nusu saa bwana, vyoo vya kitajiri bwana we. Ah.
Umeelewa wewe tena?
Ila mabonge huwa
Ah.
Mabonge huwa tuna
mnatema.
Hivyo vyoo vya kitajiri bwana.
Puya.
Nusu saa.
Kwa hiyo wanawake wengine wanakuwa, wengine tunasema ni kipato. Usafi hauendani na kipato. Mimi mamangu alishaniambia, unaweza ukawa na nguo mbili lakini ukawa msafi. Msafi sio lazima uwe na nguo nyingi. Unaweza ukawa na nguo mbili ukafua hii, baadaye ukavaa hii. Kwa hiyo kujizingatia tu mwenyewe harufu, kwa sababu kuangalia siku zote tuna vikwapa, tuna nini, ujitafutie kideodoranti chako, ufanye nini.
Ndio.
Mtu ambaye una uwezo unaweza ukanunua vyako vya mafuta labda vya usiku wakati wa kulala, viperfume, kuna perfume za usiku wa kulala unajipaka paka mwilini kwenye sehemu mifereji mifereji nini nini unapaka.
Ewa,
Sawa.
Ana jasho linatema.
Kwa wanawake wamekazia, kwa wanaume si ulikuwa umekimbia wewe. Wanaume ndio
Ana jasho.
Alafu usafi, sikia tonge nyama.
mnaongoza kwa uchafu lakini
Usafi sio tu mwili, nguo, sijui kuvaa, kupendeza, hapana. Hata mazingira yanayokuzunguka wewe mwenyewe yanatakiwa yawe masafi.
Wewe mwenyewe wewe unapiga mswaki mara ngapi? Wewe mtoto wa kike.
Hajaongelea mswaki, tuliza mshono na hilo kome lako.
Jamani, nimekwambia mazingira.
Ana mswaki kwanza unapiga mara ngapi?
Mara ngapi hapo?
Sio meno, kinywa.
Sasa jamani, sasa si ndo kwa hiyo hapo ulipokaa na mimi kinatema au unasemaje?
Iko ndo kinatema. Wewe Aunty Lulu.
Nisikilize wewe.
Huwa anjizima data uchizi.
Usafi sio tu mwili kwamba wewe umeoga, wengine wanaoga wazuri, yani akitoka njiani anapendeza, anavutia, ananukia.
Nenda anakotoka.
Lakini sasa Rudi nyumbani kwake.
Wanapoishi au maensamu wako au unaosema
Rudi anapokaa, rudi kwenye mazingira.
Sio ensamu, mwenda wazimu, mtembea stili waya.
hao.
Wanaume.
Maensamu wako nje huko wanaonekanaga vizuri, si ndio?
Ndio.
Wenyewe wamevinywele hivyo, tena venyewe vyeupe vile vinawavutia, lakini sasa huko majumbani kwao huko nakwambia
Lakini sasa wewe unaonekana kote kote.
Ah, basi wewe usijitetee, tuanze na wewe. Kama tu hivi tunakuona hivi kwenye macho ya nje ni mchafu hivyo,
hapo mimi si nanili.
Na
ndani upoje?
Mimi hapo nimetoka
nili nini yani?
Nyumbani, kazini ndio
kazini hapo, mimi nimetoka kazini.
Kazini ndio uende mchafu.
utoke mchafu.
Ah, we baba we.
Kazini ndio uende mchafu.
Unajua nafanya kazi gani?
Na hizo nywele zenyewe na umri. Kazi gani vipi? Wewe hapo mtu mzima. Hayo manywele nywele zenyewe zimekataa kama marehemu na nilio.
Ah, pengine mwanaje?
Safi bwana.
Safi, mama kambo vipi?
Karibu.
Karibu.
Chakula tayari?
Chakula tayari lakini mboga bado kidogo.
Mpaka saa 8 hao, saa 8 saa
Na
Wewe fuata
9.
wewe litakukuta janga mtu mzima
kwako wewe.
Wanawake wavivu
ovyo.
Ya kushinda kwako sio
kweli kweli.
Angalia basi kama mboga tayari huko.
si bora sisi wavivu.
Kakague na jiko kwanza. Mimi nimefika hapa sikuangalia jiko kama safi.
Asikusumbue. Hebu achana naye. Wewe mimi nipo na hivi kaka. Aya, mwangalie mwanaume mwenzako. Mwangalie ndevu za mwanaume mwenzako, jiangalie na wewe. Ndio ujue kwamba wewe ni mchafu.
Ati mwanangu hii si hip hop.
Ah, hii naijua hii.
Hii papu gani?
Hii hip hop hii.
Wewe sikili
Umesikia? Mimi sio mbana pua, mimi sio mbana pua, mimi sijieki makeup, mimi si
Wewe sio mbana pua basi stili ndevu zako weka sawa. Afu wewe mtu mzima hizo rasta achia wauni, vishandu waendesha bodaboda, watoto wadogo. Wewe msanii weke hizo rasta. Wewe nani? Upo kwenye tasnia ipi? Weke rasta.
Nipo tu.
Rasta zenyewe matunzo, wenye rasta wote wana hela. So wewe hizo rasta zako zinakula vumbi, hizo saluni sikumbuki mara mwisho imeenda lini.
Unanipa wewe hela.
Maovyo. Hela ya rasta hana hizo
Unanipa wewe hela.
Hela sasa ndio kanyoe.
ndevu zake kaka.
Asa
Mimi nilichogundua Makambo, huyu kaficha hiki. Mvua ikinyesha huyu aloi. Sura hilo.
komwe mauzo, kuna watoto wanaelewa.
Kweli. Watoto wanaelewa komwe sana niliga.
Ah, wewe. Komwe mdomo na pua. Ila nyie sikilizeni.
Na hiyo pua ilivyokuchanuka kama sketi ya mtoto.
Nyie mnawaua sana wanaume.
Ehe, utakaje?
Nyie wanawake jamani, kuna wanawake nyie wachafu nyie wanawake.
Haya, mwanamke gani ulokutana naye wewe mchafu? Usinifanye nitoke nje. Ngoja nakujia huko huko.
Umepoa.
Sijapoza, ninakuangalia. Wewe umekutana na UTI zenzio. Ukasema wachafu. Wewe utembee na watoto wenye miaka 12, 13, 14, 15, 16 utapata msafi, unataka UTI. Wewe unatembea na dem gani? Yaani inafuatana unatembea na mwanamke
Bwana,
Mwanamke msafi utampata ukiwa
wa aina gani?
unakutana na mwanamke, picha linaanza kwanza na nywele kwenye kwapa.
na wewe msafi. Ehe.
Hii nywele anaweza kaa na nywele na kaa msafi.
Chafu, chafu, chafu.
Wewe watu wana nywele tonge nyama.
Vinyweleo.
Chafu, chafu.
Wewe mimi sio uchafu.
Uy, chafu, nywele chafu kabisa, zinatoa, zinatema.
Sio uchafu. Mimi kuna kipindi najisika kwa chaga nywele, sawa?
Basi kaa chini. Kaa chini kwanza.
Unazisafisha vizuri, unapulizia spray, wewe naye tulia ni mjibu.
Sije ukaua.
Mimi simui, tulia ni mjibu.
Mtoto wa kike unaachaje nywele kwenye kwapa?
Nywele zinaachwa, mtu anazizingatia.
Kwa sababu wewe mwenyewe mchafu, ndio maana unakutana na wanawake wachafu.
Wewe mbona umeacha za kichwani? Umekutana na za kichwani na hujaambiwa ni chafu na ni za kichwani. Na mimi hizi za kichwani
Wewe mwenyewe kama za kichwani zina hali hiyo.
sinuki nywele.
Wewe saluni zako zenyewe za vichochoroni huko kwa mzee kadondoka huko.
Saluni za vichochoroni sio hoja, sio hoja.
Sio hoja.
Yaani sio hoja.
Hoja za chochoroni hatafuti riski.
Mwingine anaweza akasuka hata nyumbani lakini nywele zikawa safi na nzuri tu.
Zikaa safi.
Wewe hali yako uhali gani kanita?
Wewe vipi umepoza? Limekaa tipo tipo mpoza kama mkojo wa ngedere.
Wenzenu wanaoga kwa siku mara tatu, wengine mnaoga mara moja. Wanawake sasa hivi wengi mna UTI sasa hivi, mnaonekana wasafi nje, ndani mna UTI, hamjui kujiosha vizuri.
Mara tatu tuache kazi twende tukaoge. Ndio maana nimewambia wanawake wanaotembea nao.
Wewe mwenyewe mchafu utapata mwanamke msafi.
Mpo tu.
Wanakuambia ukitaka mwanaume au mwanamke mwenye gari utampata unapopaki gari yako.
Nyie mnataka
Wewe msafi mpaka upate mwanamke msafi.
yote tisa. Na kingine hao wanataka wale vile vyanamke ambavyo vipo huko Vislay Queen vimeenda juu ya meza kwenye maklabu. Vile kila muda vinatembea na wanaume tofauti tofauti. Atakwaje msafi? Anapata muda wa kujisafisha saa ngapi? Ametoka kwa Abdalla, kachukua 20,000, kaenda kwa Juma 30,000.
Kuna nyie wa kimya kimya nyie. We, kuna wa kimya kimya nyie.
Wa kimya kimya ndo apoje?
Hey, uwaga nyie mnakuja kujulikana kwenye UTI.
Kwani UTI inasababishwa na nini?
Ili chizi.
UTI si uchafu, uchafu.
Daktari. Uchafu.
Uchafu, UTI uchafu.
Uchafu, mnatembea tembea huko na wanaume huko, vyoo pia huko, vyoo vyenu hamjui kuzisafisha vizuri huko wanawake.
Sasa kwa taarifa yako wewe, kwa taarifa yako ndio sasa umesema kwa wanaume. Asante. Umesema kwa wanaume.
Kashamaliza. Yaani hapo kashamaliza.
Mimi kwa mimi ninavyojua mimi hapa UTI inasababishwa na vioo.
Sugu.
Ukiacha vioo, achana, ukiacha vioo
Ongeza neno sugu. Umesahau neno sugu.
Wewe ukusema sugu, umesema UTI.
inasababishwa na watu mnao
Umekosea heshima. Sema UTI alafu sugu. Hamna bwana.
Wewe mbabaifu.
Nyie mnavyoonekana nyie.
haupendi kuambiwa.
Kaoge.
Wewe hujawahi kuumwa UTI?
Kaoge. Kaoge.
UTI mimi nimeumwa ni ugonjwa wa taifa, unasemaje? Kuna kipi cha kuongea?
Mimi siongei tena na wewe, kaoge.
Wewe hapo ukiwa umesema hutaki kuongea naye unaonekana umemshindwa. Ipo hivi.
Hajashindikana bado.
Unataka mwanamke wa design gani? Ndio utachagua wewe. Unataka UTI, unataka gono, unataka kaswende utaipata. Gono umeisahau.
UTI cha mtoto upo.
Sisi ile sasa hivi mnaambiwaga UTI sugu, lakini kwa ndani yake ndio ligono.
Unataka PID utaipata. Kwa wewe ni daktari.
Mnafichwaga nyie. Kwa hiyo ukisikia tu sasa hivi UTI
Mimi nishakwambia siongei na wewe, kaoge.
Amna anayefichwa.
UTI UTI.
Yaani sisi wenyewe hatujakataa kwamba sisi wanawake, mimi siwezi kuongea wanawake wote. Kuna wanawake ni wachafu, inawezekana hata mimi mwenyewe pia ni mchafu, kaingia kukuta nanuka. Sawa? Lakini huyo mwanamke anafanya nini? Sio umeelewa? Ni mwanamke wa design gani uliokutana naye? UTI inaharibu matatizo ya kizazi. Sawa? UTI inaingia kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hiyo nyie mnakutana hivi vitoto vinachipukia, kimeenda huku, kimeenda huku, kimeenda huku.
Nilipolitunisha kwa uno.
Sio vitoto tu, hata kuna mishangazi inauma ma UTI kwa sababu haijijulii. Ndio maana tukasemaje, mimi nilikwambia nimeamka kwenye uchafu.
Sema sio kuna mishangazi, sema tupo mishangazi ambao tunaumwa, ambao mnaumwa.
Nilikwambia basi tupo mishangazi. Huyu vipi?
Kwani nyewe mnagombea nini?
Huyu mpira anavuta sana kwake.
Sio anavuta. Mimi nimekwambia hadi mimi nishaumwa UTI.
Yaani mimi hapa
Yaani nisikilizeni kilichopo.
Tunachotakiwa kutoa ni somo hata kwa mtu mwingine anayetuangalia ni kwamba mwanamke anatakiwa, umeenda sawa huko klabu. Mimi mwenzako na tabia, nikienda klabu wewe naye tuliza mshono.
Sikiliza Lulu.
Nikienda klabu nakojoa nimesimama.
Haya juae, ongea wewe, mimi naenda kupika.
Nenda kapike.
mia upande wangu mbwa wewe. Kasha kubwaga huyu.
Nyie watu gani msasa sikiliza watu?
Kwa hiyo kwa nini wewe unataka kusikilizwa peke yako? Kilichopo ni hivi, wapo wanawake wachafu, wapo wanaume wachafu.
Ndio! Ndio!
Tunawapa suluhu.
Tukubaliane hapo kwamba wapo
Ndio!
Nimekubali.
Ndio!
wanawake wachafu, wapo wanaume
Mimi nimekataa.
Ndio.
wachafu.
Nimekataa. Lakini katika wanaume wachafu na yeye ni mchafu, umekuja hapo unanuka.
Ehe. Hata wewe ni mchafu, unafumuaje nywele watu wanapita?
Mimi ndio!
Nimekwambia hichi hapa.
Ndio!
Over. Kwa nini
Haya, sawa mimi naona. Ona nguo yako. Muangalie, muangalie.
Kwa sababu nilikuwa jikoni, huu ni unga.
Ndio.
Ah, sio unga, naye ni mchafu.
Hamna, yani inabidi sisi sote
Hii inagusa. Hii inagusa unga.
Maji kunywa.
siwezi nikanywa kwa sababu kanichania nywele.
Na bado sio kuachania hii hapa.
Ehe, kilichopo ni sisi wenyewe tujitambue.
Ndio.
Safisha mazingira yako, jisafishe wewe mwenyewe.
Usivute upande wako. Wewe unatetea sana wenzako na wote wachafu tu wengine.
Wanawake wachafu wapo, wanaume wachafu wapo.
Sijatetea, nimekwambia wanawake wanaotembea nao wewe hawajijui. Mtu mpaka anauma UTI huyo hajijui.
Na wewe wanaume wanaotembea na wewe hawajijui.
Hii chizi.
Ndio maana unaumwa UTI.
Pambavu zako.
Kiufupi wote hamjijui. Tuweni wasafi, tubadilikeni. Mwingine anachagua maisha yake ya kislay queen, sijui ni ya kinini, kufuga makucha. Basi yale makucha yawe masafi.
Kucha hazizui uchafu.
Ndio.
Wapo sijasema kucha ni uchafu.
Ah.
Wapo wanaofuga kucha, lakini je, ni safi?
Huyu kafuga.
Wewe koma wewe.
Kucha sawa, kufuga kucha ni urembo kama urembo mwingine.
Shika adabu yako.
Wewe.
Lakini
Hapana, sio kwa nia mbaya.
Shika adabu yako.
sina baya, nikifa siozi.
Wewe upo na mimi, wewe upo na mimi.
Mimi sipo na wewe wala sipo na huyu, nipo katikati. Kwa hiyo kilichopo ni usafi. Kwa hiyo inabidi
Lamba lamba. Niletee lamba lamba.
dada kwa kula wewe kiboko.
Ana
Na ndio maana unafutuka ovyo.
Jamani nafutuka mwili unaniwasha, mnikome nyie.
unapenda kula
Nawashwa.
Wewe
kula ovyo ovyo.
Saa nakula nawashwa.
unakula unafanya kufuru.
Unakula hujui vimetengenezwa wapi, vimetoka
Wewe unakula unafanya kufuru ndugu
Itengenezwe popote
wapi. Yaani wewe ili
yangu.
kinaniwasha.
mradi tu.
Wewe unakula chakula unajua tumepikaje?
Sasa si hapa sinaona kile pale,
Kama tumepikia maji ya marehemu, kama
Jamani.
sinaona kile pale.
tumepikia maji ya marehemu.
Wewe unakula sana bwana, umezidi
Koma wewe, usinipangie.
Umezidi bwana, futu futu.
bwana. Tukwambie.
Hapo ulipo ushaniacha kilo hapo.
Naomba chenji yangu.
Kweli hela hiyo unataka chenji kwa 100.
Bado tena mtoto wa kike tumbo tumbo. Kwa mtoto wa kike na tumbo tena.
Jamani, wafanya biashara tunapitia mengi.
Tumbo aliniwashi, aliniumi na titi tatu, sio tumbo peke yake. Na tumbo, na titi, na nini? Kwao nikome.
Huko hapana.
Sema nini sikiliza.
Hiyo ya tatu naomba uitoe.
Hiyo ya tatu mimi nimeielewa, hiyo ya tatu. Ndio maana iko ndo kinachokupa kiburi mbwa wewe.
Mjini. Mjini ukiwa
Sasa na wewe ndugu yangu,
Aya, na wewe hapo una T ngapi?
hujasoma tumia shape yako.
mimi ninatia jina langu.
Ila T tatu unayo, ya tatu unayo.
Ninatia jina langu.
Hapo vya kwako jinsi vilivyo.
Achana navyo sasa. Sasa wewe mwanaume mzima ndugu yangu, nywele zimekufumuka, hivi ndevu ndo hivi namna hivi jamani. Kuna wanawake unajua wanapenda ndevu. Ehe, kwa hiyo wewe cha kufanya unashindwa hata kutumia jamani hata manjano. Hata zoa zoa ndugu yangu. Tumia hivyo vitu kwanza na wewe hata angalau ung'ae. Cheki hizi nywele zilivyofumukiana. Ukienda pale kwa Grace yaka, nywele zako hizo fresh.
Na sio tu hivyo.
Nyamaza, nyamaza.
Wewe koma, koma.
Huyu unaenda naye vizuri kabisa, mstaarabu, ananishauri kiustaarabu.
Ndio na mimi ndo nakwambia. Ndio nakwambia, na mimi nakwambia hiyo kistaarabu.
Wewe kushauri kiustaarabu huwezi.
Ukitaka kishari unavyotaka mimi nataka, ndio
Pala papala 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 papala.
Madokta
nimekwambia.
Niache
wanapitia mengi.
Ndio nimekwambiaje?
kwanza ehe.
Na
Umemaliza?
Mimi nimemaliza.
kuongezea hapo kwa huyu, na kuongezea kwa huyu. Sio tu sabuni za kuogea. Kuna shampoo ambazo zinaondoa harufu ya nywele mbaya na zinakuza nywele hapa Grace anazo. Wala
Ila uwalaza unanikela.
Pijua sanduku la marehemu. Sasa huo walaza huo, ukitaka wewe nywele zako zijae, tumia huyo Grace ana shampoo nzuri, sawa?
Baraza la usuluhishi.
Ana shampoo mama. Ana mafuta ya kujaza nywele baba.
Mama kaupiga mwingi.
Ana sabuni za kuondoa usi kwenye makwapa, kwenye mapaja.
Yupo fulu.
Ana sabuni za kukufanya kuwa soft ukawa unanukia ukitembea wewe kama umepuliza perfume, maana hela perfume huna.
Sasa kama huyu suluhisho alikuwa nalo, kunichamba kote huko kwa nini?
Ndio maana tunakwambia mwishoni.
Eti si ungeniambia tu kiustaarabu tu,
Ehe, ndo
Kistaarabu ungeelewa.
kakaangu wewe bwana, hizi nywele inabidi ufanye hivi.
ustaarabu ndo huo sasa.
Kakaangu wewe, naona hapo unatema, unatoa harufu.
Tena unaweza kafika hadi huku.
Ehe.
Hadi dawa za
Ukitumia hiyo Grace
Mpaka hapa.
meno zipo.
inafika mpaka huku.
Mimi nataka hapa unalipiga hili.
Dawa za meno baba.
Umeambiwa ukiongea.
Hizo dawa za meno zinaondoa harufu mbaya kinywani.
Umeona safi kabisa.
Hizo dawa za meno zinaua wale wadudu bakteria. Meno ambayo ya njano kama Mchaga mwenzangu yanakaa soft. Hizo ndevu zako sijakwambia unyoe.
Yaani Yanga.
Unaweza ukatumia ile product ya Grace ukapaka ukachana vizuri, nywele zako zikiwa zinanukia, hata ukipita njiani umaridadi uficha umaskini. Hata ukiwa na 10,000 kwa Grace utashangaa umetoka na product unanukia, wewe unaonekana mtaani wewe PDG. Maana huo mwili ukiwa hauna hela unakuwa bonge.
Na watoto wanakuita mwenyewe. Anapita anasikia tonge nyama.
Ukiwa na hela unakuwa bigi. Kwa mtu akisikia unanuka atasikia songe nyama.
Umeona?
Mimi sitaki.
Umekuja yani safi kabisa Ndo mambo.
Tatizo lako kuanza kistaarabu.
Sasa anyie bwana, mlivuruga
Ongea na watu vizuri, ongea na watu uvae viatu ndugu yangu.
Sisi unapotaka
bwana.
Umeavuruga vipi?
tunataka.
Wewe unavyokuja ndo tunavyokupokea.
Ukija kistaarabu,
Mimi mbona mimi mpole, mimi sina tatizo mimi.
Mpole hapa ulikuja kiupole hapa.
macho yako yanavuta bangi.
Si umekuja unajifanya weza ungenje.
Natamani mwambie Grace aongeze na product ya kusafisha macho mekundu ya kuvuta bangi.
Hiyo nitakaa naye mama. Mimi si ndo chawa.
Acha mama.
Chawa mama. Kwa hiyo mama anaupiga mwingi lazima nikafanye jambo.
Basi 10 tena.
Wewe unataka kuokota.
Hai, sasa kumbe.
Sasa sikia. Chakula style kisha hivi.
Kila kitu tayari, pesa tu hapa.
Chakula. Kwa hiyo kuna nini na nini?
Chakula kipo, mboga zipo kama kawaida.
Kuna wali samaki, wali nyama, wali mahindi.
Wali nyama shilingi ngapi?
2000.
2000. Sawa. Wali nyama 2000. Sasa kuna nini? Chai
Chai saizi saa 7 mchana ya uzima hayo.
sijanywa asubuhi.
Una malaria wewe.
Sasa huyu hapa Lulu, niekee wali wa
Chai ipo.
Wa shilingi ngapi?
2000.
Pesa.
Baadaye nakupitishia.
Umeambiwa mimi nafanya kazi ya kumkuna mbuzi kiuno hapa.
Wale wale.
Kazi ya kanisa siifanye.
Kumbe ndugu yangu maneno yote hayo.
Kanisani kwenyewe unaenda unatoa sadaka. Uje kwangu mimi hapa.
Yaani kafika hapa maneno yanamtoka.
Chizi nikome.
Kumbe umekuja kukopa na leo tena. Alafu akiwa na hela anakula huko.
Sasa
Hapa ndo kwa mkopo kwa mama Huruma.
Mimi na ushauri.
Akatembee tembee kidogo.
Toka hapa nenda barabarani kwa Mangi. Kaambia nikopeshe mchele, mama utote uchulo. Huo tena uchulo kwenye biashara za
Alafu ndo
Hapa si
watu.
mteja wa kwanza analeta mambo ya ajabu.
tumeongea vizuri hapa na mmenishauri hapa, mmenichamba hapa, si tayari tushakuwa marafiki
Kuongea ndio uje ukope, kwa kuja kukopa kuja kuongea. Wewe koma biashara za watu.
Baba katembee
hapa.
Koma, una rafiki na nani?
tembee uhesabiwe sensa.
Jamani.
Kai rafiki ya jeneza, jeneza yenyewe
Hatukopeshi leo.
Si tumeanza hapa kuongea vizuri mpaka mmenishauri vizuri, maana si ndio urafiki huo?
rafiki yako ndio linakusaliti. Pumbavu wewe.
Hatukopeshi.
Hatukopeshi, nenda kakope huko kwa Mangi uende ukapike nyumbani kwako tena utukome wewe. Kama umetumwa utulogezee ututolee uchulo kwenye biashara zetu, shika adabu zako na ikushike.
Ndio maana leo jua halitoki.
Mwenda azimu wewe.
Mimi nilikuwa nashangaa imekuwaje?
Sasa baya maana cha 2000 imeshindikana.
Hata cha 200 hatukukopeshi.
Unajiongelesha mwanaume umekaa kijiweni na wanawake, kumbe unakuja unataka kuongea umbea, kumbe unataka kukopa.
Nenda katembee tembee. Kwa heri.
Sasa utaweza kununua product wewe, hata hiyo sabuni ya kusafisha hizo nywele zako?
Lakini cha buku si mnaweza mkanikadiria.
Oya, tutolee nuksi.
Hatukopeshi hata cha 100. Nenda Yihi!
Hebu tutolee nuksi ni biashara yangu, toka.
Wanawake mna buku kweli kweli.
Umeatimba.
Babu pisha.
Kwa heri. Tuwete kisilili. Haya.
Wewe vipi? Hao ndio wachai wenyewe unajua.
Alafu Lulu.
Eh!